اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi, amma ba'd. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada kwa wingi si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, popote pale ndugu zanguni mnaofuatilia Maalim Shabani, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala uko safarini, Allah akufikishe salama na safari yako. Kama upo katika majambo ya kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutimizie yale malengo yako ya kheri. Na kama kuna uadui wa shari mtu ameukusudia, amekudhamiria, Allah Subhanahu wa Ta'ala auregeshe uadui huko mwenyewe au akukinge wewe na hilo balaa la uadui huo. Kama ni wanga, wachawi na masahiri wanakufuatilia, Mwenyezi Mungu awadhalilishe. Watukufu wa Islamu na mnaofuatilia ambao msiokuwa Waislamu wafuatilia Maalim Shabani, ndugu zanguni, katika maisha kuna kitu nakizungumzaga siku zote, mtu bora ufe na maradhi yako, lakini usiende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umemshirikisha. Hii ni kauli mbiu yangu sana. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kijana Ibn Abbas. Kipindi hicho Ibn Abbas ni kijana tu mdogo mdogo. Alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepanda kipandwa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfundisha maneno haya, lakini ukweli wa mambo maneno haya hakufundishwa Ibn Abbas, ulikuwa unafundishwa umma, kwa sababu masahaba waliyachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yale walioamrishwa kwayo, basi ndio tumeamrishwa mimi na wewe ndugu yangu katika imani. Ibn Abbas alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akawa anamuelekeza maneno haya, na ndio maana mimi nawaambieni bora ufe na maradhi yako, lakini usimshirikishe Allah, na unaweza ukamshirikisha Allah na maradhi yako pia usipone. Sasa bora uende mbele ya Mwenyezi Mungu tu umeugua maradhi yako hatimaye khalas, lakini ukaanza kukufuru na kumshirikisha Allah, hatimaye siku kumbe na uhai wako ndio umekwisha. Unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu umepata katika wale ambao waliopata hasaran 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 juu ya hasara, khusrana mubina, hasara ya wazi wazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfundisha maneno haya Ibn Abbas. Alimwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, mimi ninakufundisha haya maneno. Yani Mtume ndo anamwambia Ibn Abbas, nakufundisha haya maneno, ihfadhillaha yahfadhuka, mhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala nini? Ni kuhifadhi yale ambayo yeye ameyakataza, yani kuhifadhi mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hana shida ya kuhifadhiwa. Allah hahitaji msaada kwa viumbe vyake, Bali yeye ni Allahu Samad. Allah yeye ndiyo mtarajiwa wa watu wote, mtegemewa. Yani kila mmoja matarajio yake anayategemeza kwa Mwenyezi Mungu. Huenda Mwenyezi Mungu akaniruzuku gari, huenda Mwenyezi Mungu akanipa riziki leo nikale na wanangu, huenda Mwenyezi Mungu akaniruzuku mke mzuri, huenda Mwenyezi Mungu akaniruzuku mume mzuri, huenda Mwenyezi Mungu akaniruzuku mali, huenda Mwenyezi Mungu kila mtu matarajio yake. As-Samad, mtegemewa, yani watu wote wamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah huyo hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano wake. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Ibn Abbas, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu, maamrisho yake yote aliyoamrisha yashike na makatazo yake Allah aliyoyakataza yawache. Yahfadhuka, Mwenyezi Mungu nawe atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidu tujahaka. Naam, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamuona mbele yako. Yaani wewe muda wote ukiwa ni mtu wa Allah, ukimhifadhi Allah, ukihifadhi mipaka ya Allah, ukihifadhi amri za Allah, utakapotaka kufanya jambo lolote Allah atakuwa mbele yako. Unataka kuanzisha biashara fulani, basi Mwenyezi Mungu anakuwa mbele yako. Waiangalia biashara ina faida. Unataka kubeti au sivyo? Wazee wa kubeti. Je, Mwenyezi Mungu amesemaje kwani kubeti? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, hakika ya pombe na kamari, naam, na kuabudia masanamu, naam, na ramli, ndiyo rijsun min amali shaitani. Hii yote ni katika uchafu wa shaitani, fajitanibuhu la'allakum tuflihun. Makusudio yangu wal azlam na innamal khamru wal maisir, na kamari, maisir, kamari, naam. Je, na beti mbona ni nyepesi tu, nachukua tu karatasi na jaza jaza hapa, mbona simple, simtukani mtu, simbezi mtu, simdhulumu mtu, mbona simple tu. Lakini je, ukitaka kulifanya hilo Allah anasemaje? Allah ameharamisha. Nataka kunywa pombe ni enjoy. Wenyewe wanasema vijana, vijana wa mjini wanasema namwagilia moyo, sio? Una enjoy, unatamataa mwenyewe. Lakini Allah anasemaje? Al-khamru, pombe, haramun, kullu muskirin haram. Naam. Haya, nataka nifanye biashara hii, hii biashara ndani mwe haina riba. Yani unamuona Allah mbele yako. Ihfadhillah tajidu tudahaka, muhifadhi Allah utamuona mbele yako. Si hivyo tu, utamuona mbele yako hata wakati wa balaa. Allah atakuja mbele yako, Allah atakupa njia ya kutokea. Ghafla umekupata mtihani wa maradhi wa mashakili mbalimbali, basi mbele yako unaona Allah akuteremsha ugonjwa, akateremsha na dawa. Allah si amesema kwenye Qur'an, nunazilu minal Qur'an ma huwa shifaun, Qur'an si shifa. Tajidu tujahaka, utamuona mbele yako Allah nini anakuamrisha, Allah wapi anakuambia upite. Wa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kumuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alta fas'alillah. Kuna kuomba kwa namna mbili. Hii kidogo hapa tuweke sawa. Umekwama, una shida au sivyo, ya shilingi 2000, 3000, sio kwamba binadamu mwenzako usimuombe chochote. Umekwama, una shida, kwamba bana nisaidie shilingi 10,000, nisaidie 2000, bana nakuomba nisaidie kitu kadha kadha kadha, la, au sivyo? Lakini Allah anasema idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kumuomba kwanza muombe Allah. Kweli una shida ya kumuomba mtu fulani akutatulie jambo lako, lakini fas'alillah, kwanza muombe Allah. Swali la mbili, mwambie ya Rabbi, ana abdika miskinun dhaifun faqirun. Naam, nakosea mimi mja wako miskini, maskini, dhaifu, fakiri, nakosea asubuhi na jioni, lakini ya Rabbi nataka ninyanyue huu mguu mosi mguu pili, na kwenda kwa Bwana Abdullah, na kwenda kwa Bi Salma, na kwenda kwa Bi Aisha, na kwenda kwa Bwana Muhammad, na kwenda kwa kadha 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 kadha. Ya Rabbi, nakuomba wewe, yule fulani hana uwezo wa kunipa hicho nachomwendea kumwomba. Allah, wewe una uwezo wa kumwamrisha yule akanipa. Na nilivyomuona kwa mtazamo, ya Rabbi, yule ana mali, ana uwezo, ufanye moyo wake kuwa mrahimu, mpole, hichi ninachomwendea anisaidie. Hawa ni wale wazangu na mimi, imani kidogo ya kuheniheni katikati. Unaweza ukaomba kwa njia kama hiyo.
Fasalillah, muombe Allah. Lakini wale ashaddul iman, wenye nguvu ya kiimani wale, yeye wala hamtaji mtu na wala hamlengeshi mtu. Naam, swali la mbili, wa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kumuomba muombe Allah yeye moja kwa moja. Ya Rabbi ana abdika, nina shida ya nyumba na shida ya kiwanja na shida ya maradhi, ya Rabbi Mwenyezi Mungu niondoshee maradhi yangu, Mwenyezi Mungu niondoshee maradhi yangu kwa kupitia Qur'ani yako. Ya Rabbi, mimi sitaki kwenda kukushirikisha, Qur'ani yako yatosha. Fas'alillah. Wako wale ambao wananyoka moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawa wote wamemtegemea Mwenyezi Mungu, ila wamepita njia tofauti. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada sasa, ukitaka msaada mtake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaumwa sisi, tuna maradhi, tuna mitihani ya biashara, Allah kashatuelekeza wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin waman yatawakkal 'ala Allahi waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Tia udhu manane ya usiku, watu wamelala, wewe amka, swali rakaa mbili, mlilie Mwenyezi Mungu machozi mazito, mwambie ya Rabbi, nimeamka kwa ajili yako, nasoma surati Yasini hii, uchawi unaonisumbua uondoke, nasoma majina yako haya, wachawi wanaonisumbua wadhalilike kwa uwezo wako. Fasta'in billah, mtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, mimi nakwenda kwa Maalim Shabani, labda kwa mfano najitolea mwenyewe mfano, nakwenda kwa Maalim Shabani kuombewa dua. Ya Rabbi, Maalim Shabani kiumbe tu kweli, anaombea watu wanapona, anamsomea huyu anapona, anamsomea huyu anapona, lakini naweza nikaenda mimi nikafeli. Ya Rabbi, na mimi nijalie nikienda pale nipone kama wanavyopona wenzangu. Ya Rabbi, nakuomba msaada wewe. Maalim Shabani sababu tu, fulani sababu tu, fulani sababu, ya Rabbi nipone. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah kwanza. Naam, haya ni maneno watukufu wa Islam alikuwepo akieleza Ibn Abbasi, lakini na huyu ndio hiblul umma. Naam, Ibn Abbasi alikuwa akielezwa maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini ukweli wa mambo ulikuwepo unaelezwa umma, tunaelezwa mimi na wewe. Waalamu, naam, Ibn Abbas anaendelea kuelezwa, bado Mtume anaendelea kumwambia waalamu, elewa wewe Ibn Abbas, anna al-umma, hakika ya umma, law ijtamaat, kama utakusanyika, ala an yanfa'uka, kwa ajili wa kunufaishe wewe, bishaiin, kwa kitu fulani, lam yanfa'uka, wallahi hawatoweza kukunufaisha, illa bishaiin kad kataba Allahu laka, ila kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu kisha kiandika kwako. Kwa nini usimtegemee Allah wewe? Kwa nini usikimbilie Qur'ani wewe mja wa Allah? Na ushafahamu kwamba laiti umma mzima wakusanyike waganga wa kishirikina dunia mzima, wakusanyike na wachawi wa dunia nzima, waamue leo tunataka kumroga fulani, wallahi lam yanfa'uka. Tunataka tumkinge fulani na balaa fulani, lam yanfa'uka, hawawezi kukunufaisha, illa bishai'in kad kataba Allahu lak, isipokuwa kitu ambacho Allah kesha kiandika kwako kwamba wewe utaokoka, utapita tu kwenye hizo njia, lakini utaokoka na mtihani fulani. Watukufu wa Islam, tunaelezana haya yale majambo ambayo niliwaambia, nilimpa dada yule asome uradi ule. Subhanallah, kwanza alimtegemea Allah kisawa sawa, sio unatamani tu na Maalim Shabani na mimi nipe ule uradi na usome kama yule bwana yule mdada anauza chapati, hatimaye Mwenyezi Mungu amjalia. Wewe una imani? Huyu dada alifungamana na Mungu kisawasawa mpaka wachawi sasa wamegeuka. Juzi katika kipindi kilichopita niliwaambia kwamba kuna baadhi ya masahiri wachawi wa pale wa eneo lile walimfuata, walimwambia tunaomba tuzungumze, tuna mazungumzo ya siri na wewe. Yule mdada yule nilimpa yale majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala matatu, wanaambia tuna mazungumzo ya siri na wewe. Leo alipokuja, naam, ananiambia Maalim Shabani, Subhanallah, moja katika wale wachawi walikuja. Kila siku anakuja ananiambia tuna maneno ya siri na wewe, tuna maneno ya siri na wewe. Hatima ya siku, subhanal malik al-Qudusi, nikajiona tu naongea naye live, nikamwambia sikiliza, vikao vyenu vyote vya usiku mnaonipangia njama navijua na hamtaniweza kamwe kwa idhini yake Allah na uchawi wenu. Wallahi yule mchawi alihumbuka, akawa anaitikia tu pale, anaitikia, haongei chochote. Subhanallah. Mwisho wa siku wengine wakamfata wakamwambia, tunakuomba msamaha, utusamehe, huku tunapokwenda huku tutakuja kulaanika, huku tunapokwenda tutakuja kuangamia maangamivu ya ajabu, tusamehe, sijui tunawakuta nini, sijui huko ya Rabbi. Lakini huyu alikuwa amesimama kisawasawa. Fa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada simama na Mungu, acha kuchimbia kijiti hichi pale, talasimu hili walitungika pale, mtoto wewe mwenyewe una mahirizi mwilini mo zaidi ya 10, alafu unajisimama ya Allahu ya Allah, ya Allahu, hiyo haikusaidii kitu. Haya, waalamu anna al-umma, Ibn Abbas anaambiwa na Mtume, elewa Ibn Abbas, laiti umma kama utakusanyika ala an yanfa'uka, juu ya kukunufaisha wewe, bishaiin, kwa kitu chochote, lam yanfa'uka illa bishaiin kad kataba Allahu laka, hawatoweza kukunufaisha isipokuwa kwa kitu kile ambacho kimeandikwa kwako. Wa inijtama'u, na iwapo watakusanyika watu, ala an yadhurruka. Hapa ndo nilikopo napatafuta hapa, yani hadithi yote ya Mtume kuisoma nilikuwa napataka hapa. Ala an yadhurruka, ili wakudhuru wewe, bishaiin, kwa kitu fulani, lam yadhurruka illa bishaiin kad kataba Allahu alaika. Wallahi, kama utakusanyika umma, kama watakusanyika wachawi wakudhuru kwa uchawi wao, waseme tunamroga fulani asipande kicheo, asipande kimaendeleo, awe tu mtu duni, awe mtu chini, tumharibie, tumharibie, tumfukuzishe kazi, tumfanye kadha. Wallahi lam yadhuruka, hawatoweza kukudhuru illa bishaiin kad kataba Allahu alaika, kitakukuta kile kile tu Mungu ambacho amekikadiria. Sasa ndugu yangu, wewe unahangaika, unaenda kwa wanga na washirikina, unaenda huko kwenda kuchanja chanja machale miguuni, mikononi, wapi wapi wapi, vurugu mechi. Hujui kwamba kile kile ambacho Allah amekikadiria, kama kumtegemea si bora umtegemee yeye Allah. Alafu nikupe siri, katika vitu vinaweza kubadilisha kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ad-dua. Naam, dua ndio inaweza kubadilisha hali min hali ila hali, kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Dua ndio kila kitu. Mfano vita vya Badri, Waislamu 313, makafiri 4000 na ushee. Angalia, Mtume alishinda ile vita si kwa nguvu za kupigana, alishinda kwa ajili ya dua. Mtume aliomba kifua chake kana kwamba vile chungu cha unguruma. Wewe ukikaa nje unaweza kusema huko ndani kuna chungu kinatokota, kumbe Mtume yualia, mwambie ya Rabbi, ukiwapoteza watu hawa ndio Uislamu umeumaliza. Ya Rabbi, nakuomba kwa rahama zako na mapenzi yako, ya Rabbi, ya Rabbi. Mtume alilia kikweli kweli. Je, wewe ulishawahi kulia kisawasawa kwa maradhi yako? Wewe ushawahi kulia kisawasawa kwa shida unazopitia, kwa wanga namna wanavyokushughulisha? Ushawahi kulia kisawasawa ukaamka usiku? Mtume analia kwa Allah kwa shughuli nzito iliyomfikia mbele yake na mtihani mzito uliomfikia mbele yake. Wewe ndugu yangu, hata siku moja macho meupe unalia ndo kwanza unaomba dua ndo kwanza simu yaita, halo, e bwana, nenda kule chukua ule mzigo, peleka hela benki, fanya kadha kadha. Umekata umekasema, lakini usinitafute hapa kidogo, nipo kwenye dua na adhkari hapa. Dua ya sampulio shehe, utaomba hata miaka 10,000 shekhe, ujibiwi. Kwa sababu kwanza dharau. Malikul muluki uko mbele ya mfalme unaomba shekhe, ndio kwa staili hivi. Leo umeitwa tu na mjumbe, au sio mjumbe, mwenyekiti tu wa serikali ya mtaa amekuita tu na shida na, au umepeleka malalamiko yako kwa mwenyekiti, bana mimi nimekuja na 1 2 3 na hivi na hivi, au umepeleka malalamiko yako mahakamani, sio?
Au umepeleka kwa mtu fulani, yeye mwenye wadhifa au mwenye uwezo wa kujua kwamba huyu anaweza kulitatua tatizo langu, ndio umemfikishia tatizo lako, naambia naomba nisaidie, naomba hivi na hivi, naomba hivi na hivi, alafu yule mtu akasema jambo hilo, anafikiria katika kukusaidia, au sivyo? Au ndio upo katika kujieleza, bwana na shida, mtoto wangu kapatwa na hiki, kapatwa na kile, kapatwa na hiki, simu inaita ti, umeacha kuelezea kumuelezea pale, unaanza kupokea simu, halo halo, usinipigie simu bana, sasa hivi na mazungumzo kidogo. Umerudisha simu, unaanza kuendelea tena, unajua bwana, sasa nilikopo na shida japo ya 100,000, lakini hiyo pesa nitairudisha. Simu imeita tena, halo, alafu unarudisha tena. Hivi kiakili tu huyu atakupa kweli hela? Hivi tuulizane mimi na wewe ndugu yangu katika imani, kiakili tu hivi huyu bwana uliomwendea atakusikiliza mwanzo mpaka mwisho, asema hivi huyu ana shida kweli? Hawezi kukupa. Huyu ni mwanadamu shekhe. Iwaje Malikul Muluki, muumba mbingu saba na ardhi saba, ndo unamuomba kwa staili hiyo? Uwe muombaji wa kweli kweli. Sasa kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, laiti umma ukakusanyika ala an yadhurruka bishaiin, wa kudhuru kwa kitu chochote, iwe uchawi, iwe kicheo wa kushushe, iwe hasadi wa kuhusudu, lam yadhurruka illa bishaiin kad kataba Allahu alaika. Kwa ajili hiyo wapenzi watukufu, haya ni majambo tunahadithiana. Hadithi hii inaendelea. Mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rufi'atil qalamu wa jaffatis suhufa, kurasa zimeshakauka na kalamu tayari imeshanyanyuliwa, haiwezi tena kurudia kuandika. Ina maana yale tunayoyapitia ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kesha yaandika, ila mwanadamu anaweza akaongezekewa baraka katika maisha yake iwapo atakuwa mtu mwema, mwenye kujali wazazi wake, mwenye kutii, mwenye kuwa na ihsani, mwenye kuwa na huruma na mwenye kuwa na asli ya uchamungu na huruma, na Allah pia anamhurumia kama anavyosema mwenyewe Mtume sallama, kama anavyosema Allah kupitia kinywa cha Mtume sallama, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akhihi. Watukufu wa Islam, kwa ajili hiyo tusimame kweli na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tusiyumbishwe na mashetani, tusiyumbishwe na majini, na mwisho tumuombe Allah tuhifadhi na shari za majini, kwani hatuna uwezo wa kuzikimbia shari zao ila kwa huruma ya Allah. Hatuna uwezo wa kuzikwepa shari zao ila kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, leo tumewabebea dawa hii ya pumu. Kama kawaida yetu tunapokuja kwenye vikao vyetu vya adhim, basi huchukuliana na vitu hivi kwa ajili ya kutusaidia. Hii ni dawa ya pumu yenye kutibu mashakili ya kifua cha pumu, mwenye kukohoa, mwenye kubanwa na mbavu, mwenye kujisikia hata maumivu ya mbavu hakoi, lakini kifua cha muuma, basi akitumia hii dawa ya hanjar kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atamstiri na huo mtihani. Hapa kama kawaida ibtalu sihri ipo, ile dawa ya uchawi ambayo mtu amesibiwa na mashakili ya kichawi, basi akitumia dawa hii kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu anakuwa ni mwenye kufanikiwa. Ndugu yangu mtazamaji, tusimame na Allah, tusimame na Mwenyezi Mungu kisawasawa, tusimame na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuwe naye bega kwa bega, japo yeye hayupo, lakini tuwe na bega kwa bega na mafunzo yake, tutafanikiwa katika majambo yetu. Watukufu wa Islamu, muda umekwenda kweli kweli. Hapa mbele yenu munaona kuna vitabu hivi, tutakuja kuvieleza katika kipindi kijacho insha Allahu taala. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultan, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.